Alafu vile vile waandishi wa habari haswa wa kandanda hapa nchini Kenya walikaribishwa kutoa maoni yao na pia kuelezea tu vipengee ambavyo vikizingatiwa tutasonga mbele. Tukiachana na hayo, tuende moja kwa moja. Huyu anaitwa Ben Stanley Omondi, mchezaji ana umri wa miaka 16, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Unajua yeye ndio mchezaji mchanga zaidi, mchezaji mdogo anayeshiriki klabu cha Migori Youth FC kule Migori. Walimaliza nafasi ya 5 katika ligi ya NSL msimu huu uliokamilika ghafla, na azma yake ni kwenda kucheza FC Barcelona. Leo naye mchezaji mchanga zaidi, mchezaji mdogo katika ligi ya NSL, ligi ya daraja la kwanza, naye ni midfielder mshambuliaji wa klabu ya Migori Youth Ben Stanley ndani ya Zilizala Viwanjani. Inahisi vipi kwamba wewe ndio mchezaji mdogo zaidi katika ligi ya NSL? Haikupi uoga uwanjani? Unajihisi uko sawa na wengine?
Uoga iko, uoga haiwezi kosa, lakini lazima wewe ujipatie time, ujipatie confidence ya kucheza ball. Kama mimi nilipatiwa confidence na makochi wangu, waliniambia hii kitu unaweza, si age. Football by the way si age, ni akili tu. So mimi niliingia grao nikiwa na mindset ya kuwa hapa hivi naweza, si ati mimi ni mdogo.
Safari yako ya soka ilianzia wapi? Hebu nieleze kwa ufupi tu.
Ball nilianza nikiwa Mathare, Mathare United. Nilikuwa chezea Mathare Greens. Nikacheza, nilikuwa 7 years, nikacheza for 3 years, kafika 9 nikaenda Migori, nikapata Migori Youth. From hapo ndo nimejenga talent yangu hadi this far yenye niko sahi.
Tuelezee ilikuwa mwaka gani na mpaka sasa hivi uanze kucheza soka hii miaka mingapi?
Sahi niseme ni almost 15 years nimekuwa nikicheza ball. Nimepata experience poa sana Migori Youth, wamenipatia exposure mingi sana, inanisaidia sana huku kwa hii football yangu ya sahi.
Twende katika upande wa shule. Vipi, uko kidato cha ngapi? Masomo na mchezo tu, tueleze kuhusu hilo.
Shule nasoma St. Peters, mi bado mi ni student, mi ni form 4. Ball ya huko siwezi sema ni ngumu na pia siwezi sema ni rahisi. Tumekuwa tukicheza ball huko, niliingia huko nikiwa form 2. Form 2 tukacheza ball, tukaenda hadi national finals, tukapigwa knockout na hapo. Na hapo ndo nimefika so far na football ya shule.
Na inakuwaje upande, unapata support kutoka kwa wazazi kucheza soka na vile vile masomo?
By the way, hiyo ndo challenge tunapitia sana si kama wachezaji. Wazazi kutusupport sisi. Unapata wazazi wanapatia watoto wao hard time, hawezi mpatia freedom ya kwenda grao kujiexpose, kujiexpress hiyo talent yake. So unapata mimi nashukuru sana wazazi wangu, babangu na mamangu. Wamenisupport sana, wamekuwa wakinipatia facilities, balls, walikuwa wananibuyia balls saa zingine, nimebaiwa boots, hizi manguo kits za training. Nashukuru sana wamenisupport hadi vile nilitravel walikuwa wamefurahia sana. Nilitravel nikienda London, walifurahia sana.
Je, una mipango gani baada ya kumaliza kidato cha 4? Kuendelea na masomo, kuendelea na soka, unachagua lipi ama utachanganya bado?
Anaweza sema nikifanya form 4 nipate grade poa, na nitazichanganya zote, but vision yangu ni kucheza Europe after form 4. Sitaki kucheza Kenya sana juu hapa Kenya naona ni ngumu, naona ni ngumu.
Je, wazazi wako wanaamini ya kwamba kipaji chako cha soka ndio kitakupatia wewe maisha baadaye na kuwasaidia wao?
Kwanza vile ilianza haikuwa rahisi kwao kuamini, walikuwa wananikazia sana. Walikuwa wananiambia soma, wachane na ball, sijui nini. Sa vile niliendanga London, waliona yenyewe ball imefanya nimepanda ndege, hawajalipa kitu yoyote. So ilikuwa waliona like hii kitu kumbe inaweza msaidia. So kwa saa hii naona wanajua hii kitu itanisaidia kwa maisha yangu in future.
Unadhani game gani ilibadilisha maisha yako mpaka hapo ukafika Migori Youth? Game gani, mechi gani ile ndio ikafanya ulionekana?
Game ilifanya nikaonekana ilikuwa game ya Vihiga United. Hiyo game niliingia dakika ya 80 nikafunga, na from hapo ndo nikaanza kuwa famous kidogo, at least confidence ikapanda, nikaanza kuwa motivated.
Na kitu gani kinakupatia msukumo katika soka hapa nchini Kenya? Unapenda timu gani? Unapenda mchezaji gani?
Hapa Kenya naweza sema mimi napenda Omolo, but Omolo sasa yuko Kenya. So kwa wengine sijakuwa nikifuatilia sana.
Kitu gani kinakufurahisha katika soka letu hapa nchini Kenya?
Kitu inanifurahisha ni hapo hivi kucheza boli ya Kenya, unapata experience poa. Unapata yani kuna ile respect kwa society unaipata, hata unajifeel wewe ni mtu, at least wewe ni mtu mkubwa kwa society yenu.
Harambee Stars, nasikia upo katika timu ya wachezaji under 14, kocha wako David Ouma. Unazungumziaje hiyo Harambee Stars kupata fursa hiyo adhimu kabisa?
Hapo naweza shukuru sana Migori Youth, hao ndo walinipatia hiyo chance ya kwenda, ilikuwa 2018, 2017. Hao ndo walinipatia chance ya kwenda kucheza Harambee Stars, tukaenda trials, nikawahi, nikaingia kwa 20. After hapo tukaenda tukatravel hadi London. Naweza sema coach Devi alikuwa ananisupport sana. Nilikuwa assistant captain, alikuwa ananiambia, alikuwa ananiguide. Juu sikuwa najua hizo vitu. Sasa alikuwa ananiguide. At least nimetoka huko kaa nimegrow kidogo kifootball.
Unatamani sana kucheza klabu gani huko Ulaya? Maanake wamesema Ulaya Ulaya.
Mi club natamani kucheza sana ni Barcelona. Barcelona ndo timu yangu, nilikuwa napenda kuwatch Rakitic sana na Sergio Busquets. But Rakitic sasa ametoka, so nimebaki na Busquets.
Hobby yako apart from soccer unapenda kurelax vipi?
Napenda kuwatch bake na kuswim. Hiyo ndo the best.
Ushawahi mihadarati aina yoyote ile hata kwa bahati mbaya?
Mihadarati hapana, hiyo ni kitu haifai. Kawe ni footballer, haifai kuwa unatumia any drug yoyote juu inaweza kuaffect health wise. So drug yoyote inafaa ukeep off kawe ni footballer.
Na nasikia pia hutakiwi kuwa na magirlfriend wengi katika soka, ndo focus. Hilo vijana mnasemaje? Maanake nasikia mna
Sioni kaa hiyo ina affect mtu yoyote kwa football juu kila kitu ni mindset. So wewe ukiset mind yako hivyo, naona tu itakuaffect juu nilikuwa naangalia nini ya De Bruyne. De Bruyne dem yake ndiye amefanya amekuwa yeye sasa De Bruyne sasa. Sasa madem siwezi sema ni mbaya. Jina Ben Stanley.
Naam, umemsikia Ben Stanley akisema kwamba azma yake ni kwenda kucheza Ulaya na Barcelona anayependa kweli. Ndani ya Zilizala Viwanjani ndivyo tunavyofanya mambo. Kwa hivyo sasa unapiga mstari chini yake wewe. Naam, Ben anasema kwamba hili la kuwa na magirlfriend wengi sio issue, bora uwe una perform uwanjani. Na ndio.